Matumizi ya msikiti yasiwe kusali peke yake. Kusali ni sehemu moja kubwa ya uwepo wa msikiti, lakini tuendelee kutumia misikiti yetu kama tulivyofundishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kwamba iwe ni sehemu ya mambo mengi zaidi ya ibada ya swala. Mathalan, ndani ya jamii yetu ya hapa Bambi tunazo changamoto nyingi. Sehemu ya kuzungumzia matatizo yanayokabili jamii zetu yanaweza yakawa hapa msikitini.
Alhaji Dr. Mwinyi ametoa wito huo katika ufunguzi wa msikiti mkuu wa Ijumaa Masjid Taqwa uliopo Bambi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, uliojengwa kwa mashirikiano kati ya wananchi na mfadhili. Amesema mbali ya ibada ya swala, pia kuna umuhimu wa kuendeleza na kuutumia msikiti huo katika mambo mbalimbali.
Ndani ya jamii zetu kuna matatizo mengi. Ndani humu tunao watoto yatima, tunawashughulikiaje? Tunawasaidiaje? Tunao wajane, tunawasaidiaje? Tuna vitendo viovu vya udhalilishaji, tunashirikiana vipi kudhibiti?
Katika hatua nyingine, Alhaji Dr. Mwinyi amepongeza juhudi za waumini wa kijiji hicho kwa kuunganisha nguvu zao na kuanza kazi ya ujenzi wa msikiti huo mkubwa badala ya kusubiri mfadhili.
Kama mlivyoonyesha kwa umoja wenu baada ya kuungua kwa msikiti wenu wa zamani, mlikaa mkatafakari, mkapanga. Mngefunga mikono mkasema tunamsubiri mfadhili, pengine leo tusingekuwa hapa. Lakini kwa nguvu zenu nyinyi wenyewe mkasema, kwa nini tusianze kuchanga? Kwa nini tusimuombe huyu na yule? Mkafika sehemu nzuri kabisa. Hata pale tulipopata mfadhili tukamwonyesha wenzetu wamefika hapa, akasema wameweka nguvu zao kwa kiasi kikubwa, tuna kila sababu ya kuwasaidia.
Alhaji Dr. Mwinyi ametumia fursa hiyo kuahidi kuzifanyia kazi changamoto za mawasiliano ya simu na barabara ambazo zimekuwa kikwazo kwa wananchi wa kijiji hicho. Akisoma risala ya waumini wa msikiti huo, Sheikh Omar Abdallah amesema ujenzi wa msikiti huo wenye uwezo wa kuswaliwa na waumini wapatao 2000 umetokana na ajali ya kuungua moto kwa msikiti wa mwanzo miaka 4 iliyopita.
Nimepata kuwasikia baadhi ya watu wenye hekima wakisema baadhi ya kheri hutokana na shari. Haya yamejitokeza katika kijiji chetu, kwani baada ya msikiti wetu kuungua, leo tarehe 28 mwezi wa 5 2021 tunasherehekea ufunguzi wa msikiti mpya mkubwa mzuri wenye kuendana na wakati, wenye thamani kubwa na uwezo wa kuchukua waumini 2000 kwa wakati mmoja.
Mapema mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Rashid Hadid, ametoa shukrani kwa Rais Dr. Mwinyi kwa kujumuika pamoja na waumini wa msikiti huo.
Nachukua fursa hii kukushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Bambi na mkoa wa Kusini Unguja kwa kuja kwenye shughuli yetu hii mzito adhimu, shughuli ambayo najua kwamba ulikuwa na safari ndefu, lakini leo ukaamua kuja kujumuika nasi katika shughuli hii. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalie kila laheri.
Naye naibu kadhi wa Zanzibar, Sheikh Othman Hassan Ngwali, amewataka waumini wa msikiti huo kuimarisha kwa njia mbalimbali, ikiwemo kwa kuutumia kwa shughuli za kujifunza.
Aliyejenga keshafanya nafasi moja ya kushughulikia msikiti. Tuliobakia sisi tuna nafasi nyingine ya kuimarisha kwa kusoma, kuimarisha kwa kuusafisha.
Viongozi mbalimbali wa kitaifa wameshiriki katika hafla hiyo, akiwemo makamu wa pili wa rais mstaafu Balozi Seif Ali Iddi, masheikh pamoja na waumini kutoka maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Unguja. Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.